Mkao wa aina yake wa kwanza Ikulu uliowashirikisha wageni, awamu hii wabunge na viongozi serikalini wenye azma ya kukuza ajenda ya serikali, haswa ikizingatiwa kwamba wanaegemea upande wanaounga mkono salamu za heri baina yake Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
Happy New Year. Let me say how wonderful it is to have you at the beginning of the year, to be able to share a meal together, and to be able to take this opportunity to thank you from the bottom of my heart for the commitment, especially those of you of the National Assembly, showed during this holiday period.
Rais alisifia hatua ya wabunge kupitisha miswada kadhaa yenye inadhamiriwa kusaidia na kuboresha maisha ya wananchi na kwa pakubwa kutimiza ajenda nne kuu za serikali.
You left your homes, you left your families, came out in huge numbers to pass a couple of pieces of legislation that are going to be a game changer. The passage of the anti-money laundering bill, for example, will ensure that we are able to continue being part of the international financial system and to have a respected banking system that can only help improve and mature our economy.
Huku akidokeza kwamba mwondoko wa majuzi wa wabunge kupitisha mswada tata wa vyama vya kisiasa, rais alisisitiza kwamba unatoa nafasi maridhawa ya kumaliza vyama vya ukabila na badala yake kuwapa fursa watu nafasi ya kujihisi kushirikishwa katika uongozi wa taifa.
And the political parties amendment that we are trying to push through, which some people have tried to demonize as they try to demonize BBI, that is giving us an opportunity for us to be able to formally work together across political parties in the interest of the nation. Because this is what we are trying to achieve. As we sit here today, yes, I am a proud member of Jubilee, but I am an even prouder member of the Kenyan society, which I see reflected around these tables here.
Kwa upande wake, kinara wa ODM aliye pia mwaniaji urais kupitia vuguvugu la Azimio la Umoja Raila Odinga alisisitiza kwamba marekebisho ya katiba yana umuhimu mkubwa, kwani yanatoa nafasi kwa kuboresha maisha ya wananchi.
Even the oldest constitution, democratic constitution of United States of America, is still work in progress. And you've got several amendments which they all the times quote you, Amendment 5, Fifth Amendment, Sixth Amendment, and so on and so forth. So that's really, it's not a crime for somebody to see something is wrong in our constitution or in our law that we need to change, because it only makes things better. They say that a good idea always yields to a better idea, and a better idea would yield to the best idea. So what you guys are doing is basically trying to improve governance in our country.
Mkutano huu unajiri huku upande wa serikali ukionekana unashirikiana kikamilifu na uliokuwa ule wa upinzani katika mwondoko ambao umemwacha solemba naibu rais Dr. William Ruto ambaye ameashiria kutengwa serikalini kufuatia ujio wa Odinga kupitia handshake. Dennis Mwendwa, Undugu TV.